Halo, habari. Karibu tuendelee katika sehemu inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya mtoto yatima Sauda. Pale tulipoishia ndipo tunapoanzia. Basi siku hiyo Sauda alirudi usiku mida ya kama saa 2 akiwa amechoka mno baada ya kazi za mchana kutwa. Mama zake wadogo walimpokea kwa kumchangamkia kwa upendo. Sauda alioga kupunguza uchovu. Baada ya hapo aliungana na ndugu zake mezani kula chakula. Baada ya Sauda kumaliza kula chakula, kiukweli alihisi kichwa kinamuuma, yaani kizunguzungu kilichokuwa sio kizunguzungu. Alipewa dawa za maumivu, lakini ilikuwa ni kama ndo maumivu yanaongezeka. Sauda alikuwa anajiona anakufa kabisa, lakini basi Sauda alichukua simu yake na kuandika ujumbe, akamwandikia mwanasheria wake, na sijui ni ujumbe gani aliyouandika. Sauda alilala huku mwili mzima ukiwa unahisi baridi. Mara ghafla Sauda akiwa kitandani alihisi kuna watu kama vile wanakuja na mapanga tena, huku wengine wakiwa wanamcheka. Yaani alianza kuona maluelue yasiyoeleweka. Mara ghafla Sauda alianza kupiga makelele na kuweweseka. Kadri muda ulivyozidi kwenda, Sauda ndo kichwa chake kilikuwa kinavurugika kabisa. Basi Sesi na Mama Abu walikonyezana kwamba mambo bie. Baada ya hapo walimbeba Sauda mpaka hospitali ili mradi waonekane tu wanafanya shughuli za kumponya. Basi kufika hospitali, Sauda alikuwa kaweuka kabisa. Yaani Sauda alibaki chizi kabisa, huku akiwa anacheka peke yake. Madaktari walijaribu kufanya kila wawezalo, lakini walishindwa kumtibia, maana kila kipimo walichokifanya kilionyesha Sauda yupo vyema wala haumwi. Mwanasheria wa Sauda naye alifika pale hospitali, alikuta kilichotokea ndo kimetokea. Lakini alipoangalia sura za mama zake wadogo na Sauda zilikuwa na uwalakini. Zilipita siku kama mbili, Sauda tayari alikuwa kachizika na kuwa chizi kabisa. Pale hospitali Sauda alitoroka na kuingia mtaani. Kiukweli mama zake wadogo na Sauda hawakuonyesha dalili yoyote hata ya kumtafuta Sauda pindi walipoambiwa katoroka hospitali. Mtu aliyekuwa anahangaika alikuwa ni mwanasheria wa Sauda tu. Basi wiki moja ilipita, Sauda akiwa ni mtu wa majalalani. Kila mtu alibaki anamshangaa Sauda kwa kile kilichompata. Basi kila mtu alikuwa anaongea lake kutokana na ule ukichaa wa Sauda. Baada ya wiki kama mbili, yule mwanasheria wa Sauda alifanikiwa kumpata Sauda. Kushirikiana na baadhi ya watu aliowaomba walimkamata Sauda na kumfunga kamba. Kisha baada ya hapo mpango wa kumpeleka Sauda Mirembe kwenye hospitali ya vichaa ulianza. Baada ya taratibu kukamilika, Sauda alipelekwa Mirembe, maana tayari alikuwa ni kichaa kabisa asiyejielewa. Kiukweli mwanasheria wa Sauda alikuwa anasikitika mno na hali iliyompata Sauda. Baada ya yote hayo yaliyotokea, mwanasheria yule alienda mpaka nyumbani kwa Sauda na alikuta Sesi na dada yake wakiwa na furaha tele. Jamani, akawaambia, nimekuja kuwapa taarifa kwamba msije mkafanya chochote na mali za Sauda, maana wosia uliopo ni kwamba endapo chochote kitatokea hapa, basi mali zake zote ni mali za binti yake. Mwanasheria alipeleka ujumbe ule kwa mama zake wadogo na Sauda. Basi kwa kuwa walikuwa wanajua Reina mtoto wa Sauda ni mdogo na hawezi kusimamia zile mali, walikubaliana na mwanasheria kila kitu ili kusiwe na maneno mengi. Basi iliamriwa ndugu hao wasimamie mali mpaka Sauda atakapokuwa sawa, na ikiwa vinginevyo basi mtoto atakapokuwa mkubwa watamkabidhi mali zake. Maisha yalizidi kuendelea huku mwanasheria akifuatilia kwa ukaribu mno familia ile na mali zake. Lakini mwenendo wa Sesi na dada yake ulikuwa sio mzuri hata kidogo kwenye utumiaji wa zile mali. Maana wawili hao walinunua uwanja na kuanza kujenga nyumba yao huku wakifungua miradi mingine tofauti na ile aliyoiacha Sauda. Ghafla bin vu, stoo ya mazao ya Sauda ilikufa pasina kueleweka mtaji ulimepotelea wapi. Miezi kama mitatu ilipita, Sesi na dada yake walikamilisha kujenga mjengo wao na ile nyumba iliyojengwa na Sauda waliipiga bei na kuiuza.
Kiukweli kila jambo lilikuwa linaenda tofauti kabisa. Mwanasheria yule alijaribu kufuatilia kwamba mambo yapoje, lakini aliishia kupigwa chenga tu. Binti Reina ada ya shuleni ilianza kulegalega tofauti na mwanzo. Basi miezi kama 8 ilipita, kila kitu kikiwa vurugu vururu. Yaani miradi yote aliyoiacha Sauda ni kama ilikufa hivi. Yaani mpaka bajaji ambazo Sauda alikuwa kazikabidhi kwa vijana mtaani zote zile zilikuwa zimepigwa bei. Gari ya Sauda ndo Sesi na dada yake walikuwa wanaitumia kula nayo bata mtaani. Hakika Sauda angeona namna jasho lake lilivyotapanywa, huenda angezimia kabisa. Siku nazo hazigandi. Siku hiyo mwanasheria akiwa mtaani kuendelea na shughuli zake za kila siku, mara ghafla binvu alikutana na Bibi Mwaija. Wawili hao walikuwa wanajuana vyema na wote walijuana kupitia Sauda. Bibi Mwaija alimuulizia yule mwanasheria kuhusu Sauda, maana ni mwaka ulikuwa unaenda kukatika, hajawahi kumuona. Basi ilibidi mwanasheria yule amsimulie kile kilichotokea. Akashangaa, unasemaje? Sauda ni kichaa? Yuko Mirembe? Hapana, haiwezekani. Akawa kichaa hivi hivi? Hapana, lazima kuna mchezo mchafu umechezewa. Basi Bibi Mwaija alishika kiuno huku akiwa anashangaa. Ndo hivyo bibi, ila mimi nina wasiwasi na ndugu zake wale aliokuwa anakaa nao kwamba wanahusika. Maana mara ya mwisho Sauda alinitumia SMS kwamba anahisi mama zake wadogo wamemwekea kitu kwenye chakula, maana kichwa kilikuwa kinamuuma mno. Mwanasheria yule alitoa maelezo. Akasema, sikiliza, hapa kuna mchezo mchafu, inabidi tufanye jambo. Kwa sababu wao wamejifanya wajuaji, sasa na sisi tutaingia kwenye huo huo ujuaji wao. Inabidi twende huko Mirembe tukamchukue Sauda, kuna sehemu nataka tumpeleke. Bibi Mwaija akiwa serious aliongea. Basi mwanasheria yule, japo mambo yale alikuwa hayaamini sana, lakini alitikisa kichwa kukubaliana. Ila hakikisha hii siri haijui mtu. Tunaenda kumchukua kimya kimya, sawa eh? Bibi Mwaija alizidi kusisitiza. Basi mwanasheria yule alijadiliana na Bibi Mwaija kwa kina kuhusu kumsaidia Sauda. Baada ya siku kama 2 kupita, mwanasheria yule kuongozana na Bibi Mwaija walisafiri mpaka Dodoma. Baada ya kufika hospitali ya Mirembe, walitoa maelezo na kuandika taarifa zao pale. Baada ya hapo walimchukua Sauda na kumfunga kamba. Bibi Mwaija alikuwa mtaalamu wa masuala ya giza, japo sio kivile kama watu ambavyo walikuwa wanamtuhumu, alikuwa kidogo tu. Basi Bibi Mwaija kuna dawa aliichukua kwenye mkoba wake, alimpulizia Sauda. Basi Sauda pale pale alilala usingizi mzito. Kwa hiyo walisafiri na Sauda bila usumbufu wowote kutoka Dodoma mpaka Tabora. Kimya kimya. Baada ya kufika Tabora, Bibi Mwaija na yule mwanasheria walisafiri tena kuelekea wilaya ya Kaliua kwenye moja ya kijiji ambacho sitakitaja kwa kweli. Bibi Mwaija alionekana ni mwenyeji wa huko, maana hata alipokuwa anakutana na watu njiani walikuwa wanamchangamkia na kumsalimia vizuri tu. Basi Sauda alipelekwa kwa mganga ambaye naye alikuwa ni mzee kikongwe kama Bibi Mwaija, japo yeye alionekana kuwa mzee zaidi. Akamwambia, kaka, nimemleta huyu binti, naomba umsaidie, najua una uwezo mkubwa wa kumsaidia. Mimi uwezo wangu nadhani unaujua, kumsaidia huyu binti mimi siwezi. Bibi Mwaija baada ya kufika alitoa maelezo kwa mzee yule ambaye alionekana ni ndugu wa Bibi Mwaija, maana hata kufanana walikuwa wanafanana. Basi mganga yule alimwangalia Sauda, baada ya hapo alicheka, maana kwake aliona ni kazi ndogo sana. Mzee yule aliwaambia wampeleke Sauda kwenye kiringe chake cha kazi. Baada ya hapo alianza kuchanganya dawa zake anazozijua, alizichemsha vyema zile dawa. Dawa zikiwa bado vuguvugu alimnywesha Sauda ambaye tayari alikuwa akazinduka baada ya kuwa usingizi, baada ya kulala ule usingizi mzito. Baada ya Sauda kunyosha dawa ile, mtoto wa kike alitapika vitu vya ajabu sana. Yaani alitapika kiasi kwamba mpaka mwili wake ulilegea, na baada ya hapo alizimia. Ilipita kama nusu saa hivi, Sauda ndo alizinduka, huku hata yeye akiwa anajishangaa, Yaani alikuwa ni kama ametoka kwenye usingizi mzito mno. He, Frenki, niko wapi hapa? Jamani, Bi Mwaija, mbona sielewi? Sauda alimuuliza mwanasheria wake na Bi Mwaija huku akiwa anaangaza huku na kule kuyashangaa mazingira ya pale. Basi ilibidi Frenki aanze kumsimulia kuanzia moja mpaka mwisho. Yaani alimsimulia kila kitu kilichotokea mpaka yeye kuwa pale. Kiukweli Sauda alibaki anatokwa na machozi tu. Yaani alijihisi yeye ni kama mtu aliyeumbiwa taabu na shida kwenye dunia hii. Basi Sauda alikaa pale kwa mtaalamu siku kama mbili huku akiwa anapewa dawa za hapa na pale. Baada ya kuona yupo sawa, sasa safari ya kurudi Tabora mjini ilifika. Sauda alifikia nyumbani kwa Bibi Mwaija kwa sababu alikuwa akapata taarifa kwamba nyumba yake ishauzwa kitambo. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata Sauda alifunga safari mpaka shuleni ambako binti yake Reina ndo alikuwa anasoma. Lakini taarifa alizokutana nazo ni kwamba ulikuwa ni mwezi mmoja umepita binti huyo hajafika shuleni na anadaiwa ada. Kiukweli Sauda alipata hasira isiyo na kipimo. Sauda alifunga safari mpaka kule alikoambiwa mama zake wadogo wamejenga nyumba. Ni kweli alipofika alimkuta Reina akiwa anaosha vyombo. Yaani mtoto alikuwa kapungua mpaka mwili. Yaani maana ndani ya muda mchache tu alikuwa anapitia shida za kila uzito. Reina baada ya kuona mama yake alimkimbilia kwa furaha sana. Basi muda huo Sesi na mama Abu walitoka ndani kuona kuna nini, maana walisikia Reina akiita mama. Kwanza baada ya kumuona Sauda walibaki wameduaa huku wakiwa wanatazamana. Yaani walikuwa hawaamini kama yule ni Sauda au si ye. Akauliza, Sauda, umepona? Sesi macho yakiwa yamemtoka aliuliza. Sauda akawaambia, kwa hiyo mlijua nitakuwa kichaa maisha yangu yote au? Sasa sikiliza, kuanzia leo dakika hii tusijuane kama ndugu. Mimi nawatoa kwenye maisha yangu, yaani nahesabu mmekufa, na sitaki mje mjitokeze kwenye maisha yangu. Hata nikifa msije sogea kwenye msiba wangu, maana nahisi siku hiyo mkisogeza pua zenu nitafufuka. Sauda macho yakiwa mekundu alizungumza kwa hasira. Ha, sasa kama unajua sisi sio ndugu zako unaendelea kukaa hapa tukusaidie nini? Hebu tuondokee sie. Ndugu utakuwa wewe. Basi Sesi alijibu kwa kejeli na dharau. Sauda hakuongeza neno lolote, alimshika mwanae na kuanza kuondoka. Lakini wakiwa wanatoka getini, alikutana na yule Msukuma, yaani baba Abu, akiwa na mwanae Abu, na walikuwa wamekuja na gari ambayo ni ya Sauda. Sauda alishangaa mno kumuona baba Abu, yaani kumbe mama yake mdogo baada ya kuyapatia maisha aliamua kumtafuta mumewe na akampata. Sauda aliondoka bila kuongea jambo lolote. Baada ya muda, baada ya Sauda kutoka pale sasa, safari yake alienda mpaka benki ili kuangalia kama akaunti yake iko salama. Maana miradi yote aliyoiacha ilikuwa imefilisiwa na mama zake wale wadogo. Kitu ambacho alikuwa anakitegemea ilikuwa ni akaunti yake tu ya benki ambayo ilikuwa na pesa za kutosha. Basi Sauda aliamini hakuna mtu anayeweza kugusa akaunti yake pasina kuwa na cheti cha kifo. Maana kwa namna alivyokuwa ameweka ulinzi kwenye akaunti yake ni kwamba pesa zake zitaguswa na kutolewa na mtu ambaye ni mwanae tu, na lakini endapo huyo mwanae ataenda na cheti cha kifo cha mama yake ambaye ndo Sauda. Bila hivyo hakuna atakayeweza kupata zile pesa. Basi Sauda alifika mpaka benki, aliandika maelezo yake vizuri, na kweli baada ya kuangalia kwenye akaunti yake pesa zilikuwa zipo salama salimini. Ehe, Sauda, ujue ulifanya vizuri sana kuweka masharti hayo kwenye akaunti yako ya benki. Maana miezi kadhaa iliyopita walikuja hapa watu wakidai ni mama zako na walikuja na mtoto wako. Lengo lao walikuwa wanataka wajue kiasi kilichopo benki ili watoe, wakidai wanataka wakakutibie. Nadhani tulifanya vyema sana kuwa na msimamo sisi kama benki. Basi meneja wa benki ndo alimpatia Sauda maelezo hayo, kile kitu ambacho kinaendelea.
Kwa kuwa Sauda alikuwa kapoteza kadi ya benki, ilibidi wamtengenezee nyingine, lakini alishukuru kwa kuweka yale masharti. Baada ya Sauda kuhakikisha amepata akaunti yake ikiwa salama, kitu cha kwanza alichoanza nacho kupambania ni kuirejesha nyumba yake kwa kuigomboa sasa. Ni kweli hilo liliwezekana kwa msaada wa mwanasheria wake. Walimrudishia pesa zake yule aliyekuwa ameinunua ile nyumba, na nyumba ilirudi mikononi mwa Sauda. Japo mwanasheria alitaka wawafungulie Sesi na Mama Abu kesi ya kupora mali za mtu kwa kutumia nguvu, lakini Sauda alikataa na aliamua kupotezea. Maana wangefungua kesi ilikuwa rahisi wao kushinda, kwa sababu ushahidi wote ulikuwepo kwamba zile mali zilikuwa za Sauda. Basi Sauda alianza maisha yake upya kabisa, huku akiwa ameanza kurejesha baadhi ya miradi yake ambayo ndugu zake waliiua. Alianza na mashine za kufulia nguo. Baada ya hapo alifungua tena store ya mazao, japokuwa haikuwa na ukubwa ule wa mwanzo. Maisha hayakuwa magumu sana kwa Sauda kwa sababu alikuwa anamudu mahitaji muhimu, alikuwa anaweza kuyapata. Miezi kadhaa ilipita. Siku hiyo Sauda alikuwa anatoka kanisani, ilikuwa Jumapili tulivu kabisa. Sauda akiwa yupo mdogo mdogo anakatiza mitaa, mara ghafla alikutana na kundi la watu wakiwa wamemzingira mtu, wakiwa wanamshushia kipigo. Sauda alisogea eneo lile. Sauda alibaki anatumbua macho baada ya kukuta watu wanaopigwa pale ni Vero na Yasinta. Tunawakumbuka wale marafiki zake. Sauda aliwakumbuka vyema mabinti hao. Basi Sauda ilibidi aingilie kati na kuwatetea. Dada, hawa ni wezi na matapeli, wanajifanya wanazunguka majumbani kufanya usafi kwa kulipwa, lakini ukijisahau kidogo tu wanaiba kila walichokikuta. Jana wameiba kwa huyu mama kiasi cha shilingi 200,000 pamoja na TV. Basi Sauda alipouliza, kuna kaka alitoa maelezo kuhusu Vero na Yasinta. Muda huo matairi yalikuwa yanaletwa ili wawili wale wachomwe moto. Kiukweli Sauda alifanya kazi ya kuwatetea, alipiga mpaka magoti, lakini katika mitaa ile hakuna mtu ambaye alikuwa hamjui Sauda ni mtu wa namna gani. Basi kwa heshima ya Sauda, Vero na Yasinta waliachwa ila waliambiwa walipe. Basi Sauda alijitolea na kuwalipia zile pesa. Kiukweli siku hiyo Yasinta na Vero hawakuacha kumshukuru Sauda, huku wakiona aibu kwa kile walichowahi kumfanyia. Nyie, Sauda sasa ndo anaanza kuwaambia sasa, nyie si mlipoteaga na mali zangu kwamba mmeishiwa mpaka mnaanza kuiba? Sauda aliuliza. Basi walimsimulia kila kitu na namna walivyotaabika mitaani kutokana na maisha magumu. Kiukweli Sauda alikuwa na uwezo wa kuwasaidia, lakini alikumbuka yale aliyoyapitia na awamu hii alikuwa hamwamini mtu tena. Sauda aliondoka kimya kimya bila kujibu kitu chochote. Japokuwa walijitahidi kujiliza mbele ya Sauda, lakini Sauda alisema hataki mazoea nao. Alafu Vero, sio kisa nimewasaidia ndo mwanze kuleta mazoea? Au mnafikiri kama mimi sijui mlituma watu wanibake na kuniumiza ili nisiweze kufanya kazi zangu? Sasa naomba kaa mbali na mimi, maana naweza kwenda kuwatia ndani na mkaozea huko. Sauda alikuwa hataki mazoea tena. Basi siku zote mwisho wa ubaya ni aibu na hakuna dhuluma isiyo na malipo. Kiukweli Vero na Yasinta walijikuta wanabaki kujilaumu tu, maana huenda wasingemfanyia vile Sauda awamu hii wangepata msaada. Basi siku nazo hazigandi. Hatimaye mwaka mmoja ulikatika, huku Sauda akiwa anaendelea na biashara zake vizuri, tena kwa kujituma na nidhamu. Upande wa huku kwa kina Mama Sesi na Mama Abu kulikuwa ndo kimeumana sasa vizuri. Wawili hawa walikosana baada ya Msukuma au Baba Abu kukamatwa na polisi na kesi ambayo ilikuwa ameikimbia kule Sikonge. Alikuwa na kesi yule. Baada ya mtu huyo kukamatwa, Mama Abu alitumia pesa nyingi mno kuhonga, kiasi kwamba karibia miradi yote ambayo alikuwa nayo iliyumba na kufa kabisa. Basi hali hiyo ilifanya mdogo mtu yule sasa ambaye ni Sesi kumjia juu mno dada yake, huku akitaka wagawane kila kitu ili kila mtu afanye mambo yake, maana anaona mali sasa zote zinaisha kwenda kumgomboa mume wake.
Basi ni kweli wawili hao waliamua kuiuza nyumba yao na wakagawana pesa nusu kwa nusu. Sesi alienda kupanga nyumba kivyake, naye Mama Abu na familia yake walipanga nyumba kivyao. Kadri siku zilivyozidi kusogea, upande wa Mama Abu mambo yalizidi kuwa magumu, maana kila biashara alizokuwa anaanzisha zilikuwa zinamtia hasara, mpaka alijikuta pesa inaisha huku akiwa haielewi hata anachokifanya. Basi miezi kadhaa ilipita, huku Sesi naye akiwa kafungua kibanda cha huduma za kutoa pesa na kutuma pesa, Tigo Pesa zile, Voda nini, yaani huduma zote za kifedha ulikuwa unazipata ukienda kwenye kiofisi chake. Kiukweli alijizolea wateja vizuri mno na biashara yake ilikuwa nzuri kwake. Ilifika kipindi Mama Abu mambo yakiwa magumu, anaenda kuomba msaada tena kwa ndugu yake, kwa kuwa Sesi alikuwa hawezi kumtelekeza dada yake, alikuwa anamsaidia japo kwa masimango. Kuna wakati alikuwa anamwambia, dada, umezidi, huyo mumeo kakaa tu kama gogo pale nyumbani, yaani ulipukutisha pesa kwa kumsaidia kesi zake, saizi bado ulipolipo tu nyumbani alitaki kufanya kazi. Maisha haya mpaka lini sasa? Mi nitachoka. Basi hayo yalikuwa baadhi ya maneno ambayo Sesi alikuwa anamchana dada yake. Sesi kwa kipindi hicho alikuwa akapata ujauzito mwingine baada ya kuwa ule ujauzito wa kwanza ambao alikuwa nao kipindi kile anakutana na Sauda ukuharibika. Siku zote kama haipo haipo tu mwenzangu, na malipo yote ni duniani hapa hapa. Siku hiyo sasa Sesi kama kawaida alikuwa ofisini kwake mida ya kama saa 2 usiku hivi akijiandaa kufunga. Ghafla pale ofisini walikuja watu wawili wakiwa na pikipiki, walizama ofisini kwa Sesi. Wakamwambia tulia hivyo hivyo. Hiyo ni sauti nzito ambayo Sesi aliisikia akiwa anawakaribisha. Lakini Sesi alipoangalia yule anayesema tulia hivyo hivyo, alibaki anatetemeka baada ya kumwona ameshika bastola. Akauliza, jamani, mnataka nini? Sesi akiwa anatetemeka aliuliza. Kabla hatuja kufyatulia risasi ya kichwa, tupatie pesa zote hapa. Sauti nzito ilisikika tena. Basi Sesi alijikuta anatetemeka tu mwili mzima akiwa haelewi afanye nini. Mmoja ya wale watu alizunguka kule aliko Sesi, alivuta draw na kukusanya pesa zote kwenye draw ambazo Sesi alikuwa anafanya kazi. Baada ya hapo wale watu walitoka haraka, waliwasha pikipiki na kupotelea kusikojulikana. Sesi alipiga kelele za wizi, lakini alikuwa kashachelewa, maana wale watu walikuwa wamepotea. Kiukweli Sesi alilia mno siku hiyo. Pesa zaidi ya milioni 4 zilikuwa zimechukuliwa na wale wezi. Pesa ambazo Sauda alibakiwa nazo ni zile ambazo zilikuwa kwenye simu tu, ambazo hata milioni 2 zilikuwa hazifiki. Yani yule Sesi. Kesho yake Sesi alienda kuripoti kituoni. Alipoulizwa mtu aliyemuhisia, Sesi alimtaja Sauda kwamba ndo ana wasiwasi naye. Lakini upande wa pili, kwenye moja ya pub, sasa wale wezi wa usiku kwenye ofisi ya Sesi walionekana wapo baa, wapo na Baba Abu wanafanya mgao sasa, huku ubishani ukiwa mwingi sana. Kuna mmoja akawa anasema, oya wanangu, nyie waongo sana, nimewacholeshea mchongo vizuri kabisa. Yule shemeji yangu kaja kwa dada yake, anadai kaibiwa milioni 5. Nyie hapa mnakuja mnatoa milioni 2 mnanipa 500,000. Ah, haya madharau sasa. Baba Abu sasa ndo alionekana analalamika. Kwa hiyo kumbe yeye ndo aliyetoa mchongo ule. Umeona? Na wale wanamwambia wamepata 200,000, milioni 2. Wakati kule wamechukua milioni 5. Basi wakamwambia, we mpuuzi nini, kutucholeshea tu dili ndo unataka upewe milioni? Kama hutaki hiyo pesa tupatie. Tungekamatwa we si ungetukataa we? Basi jamaa mmoja alionekana na sauti ya kibabe na Baba Abu alijikuta kabaki anatumbua macho tu, hana la kusema. Na bahati mbaya pale pabu mwanasheria wa Sauda sasa alikuwa yupo pale, anapata moja baridi moja moto, na maongezi yote aliyasikia, japo hakujua wanazungumzia dili gani na wapi, kwa sababu alikuwa hana taarifa zozote. Basi upande wa pili kwa Sauda, askari walienda kumzoa mzima mzima baada ya Sesi kumshuku kwamba ndio muhusika wa wizi wa pesa zake. Kiukweli Sesi alikuwa serious mno na alikuwa hana uhakika wowote zaidi ya kuhisia tu. Afande, mimi sina makuu yoyote na huyu mtoto. Ninachokihitaji ni zile milioni 5 zangu alizotuma watu kuja kunipora. Kiukweli Sesi alikuwa anaongea mpaka machozi yanamtoka, Kama vile ana uhakika. Sasa kama ilivyo kawaida ya askari wasio na weredi na kazi yao, walianza kumshushia Sauda virungu pasina kuwa na ushahidi kama ni yeye au siye, na walikuwa wanamtaka sasa akubali kwamba kahusika na wizi. Yaani Sauda alipigwa rungu mno siku hiyo. Basi Sauda alitupwa sero huku akidai uchunguzi unaendelea. Sauda aliomba simu awasiliane na mwanasheria wake na kweli alipewa. Mwanasheria wa Sauda alifika pale kituoni ndani ya nusu saa. Kiukweli mwanasheria yule alifoka mno mpaka askari walianza kuhofia sasa. Akasema, afande, safari hii mtajifunza nyie, sio mnajionaga tu mpo juu ya sheria na mnaweza kufanya lolote. Inawezekana vipi mnamuumiza mteja wangu hivi mkiwa hamna ushahidi wowote zaidi ya maneno ya mtu tu, tena mtu ambaye anaonekana ni kama ana uadui naye. Sasa sikiliza, ikithibitika hajahusika na wafungulieni kesi. Kesi hii sio ya utani, ni serious. Mwanasheria yule akiwa hana utani alitoa vitisho kama vyote. Basi ilibidi aelezwe kwa kina kile kilichotokea. Kwanza mwanasheria yule baada ya maelezo yale tu alibaini kitu. Akasema, we mwanamke wewe, hebu kamuulize mume wa dada yako, maana mchana wa leo nimemuona huyo mume wa dada yako na watu wawili wanagawana pesa tena kwa mabishano, na kwa maelezo mliotoa hapa nina uhakika 100% yeye ndo anahusika. Frenki ambaye ni mwanasheria alitoa maelezo. Basi Sesi alijikuta anaona aibu mno pale pale na alitoka kwa hasira kuelekea kwa dada yake. Basi alifika kwa dada yake, ni kweli aliwakuta. Malalamiko aliyoyazungumza hata mama Abu alishangaa. Baba Abua, usiniambie umehusika kumuibia mdogo wangu. Yule mama Abu sasa anaanza kusema, Baba Abu, usiniambie kama umehusika kumuibia mdogo wangu. Hebu niambie, 200,000 ulizozitoa ukunipa mimi hapa umezitoa wapi? Na umefanya kazi gani mpaka unaniletea 200,000 hapa? Mama Abu akiwa macho mekundu aliuliza. Basi mbaba wa watu alitoa maelezo kwa kujing'atang'ata, hata yeye hajui lolote na hajahusika. Anajisemea, sijui mimi sijahusika. Basi siku zote wanasema serikali ina mkono mrefu na ni mrefu kweli. Baada ya siku 3 tu iligundulika ukweli kwamba walioiba ni kina nani. Basi katika harakati za wahalifu kutafutwa, walibaini wahalifu wametoroka. Mtu aliyekamatwa alikuwa ni Baba Abu. Kiukweli awamu hii alikuwa hana bahati, maana alitandikwa miaka 5 kukaa gerezani. Kiukweli Sesi na wale askari waliona aibu sana kwa kile walichomfanyia Sauda. Japokuwa mwanasheria wa Sauda alitaka kufungua kesi, lakini Sauda aligoma, alisema waache tu. Basi siku zilizidi kusogea. Sesi alijikuta biashara yake inayumba kabisa. Alishindwa kulipia frame kutokana na mtaji mdogo. Alijikuta sasa kaanza kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinamudu mahitaji yake ya kila siku. Ila tatizo lilianzia pale ilipofika kipindi cha yeye kujifungua, maana aliyempatia ujauzito alikuwa ni mtu wa mtaani asiyenamisha yoyote wala ambaye hajali. Kwa hiyo Sesi alijikuta pesa yake yote sasa ya mtaji anaipeleka hospitali na haikuweza kufanya tena kazi. Ugumu wa maisha ulirudi kama mwanzo. Sesi alijikuta anakuwa kwenye zero kabisa, yaani hata kodi ilimshinda. Ilibidi ahamie kwa dada yake Mama Abu. Kiukweli wawili wale maisha yaliwagomea tena kabisa. Kila wanachokifanya walikuwa wanaona kama wanakosea. Mtu ambaye sasa walibaki kumtegemea alikuwa ni Abu ambaye alikuwa anaendesha bajaji ya watu. Upande wa Sauda biashara zilikuwa zinamwendea vizuri kuliko kawaida. Yaani kila siku alikuwa anapiga hatua. Alibahatika kununua gari mpya. Kiukweli akina Sesi walikuwa wanatamani kujisogeza, lakini kwa kile walichomfanyia Sauda walijikuta aibu tu walikuwa nayo. Basi baada ya hali kuwa ngumu zaidi, Sesi na dada yake waliona wafanye mchezo kama waliofanya mwanzo. Waliamini tukifanya hivi saizi tunaweza kupata chochote kitu. Basi walienda kwa mtaalam kama kawaida, walielezea shida zao na mtaalamu aliwapatia masharti, huku wakiwa wamepewa dawa wakaimwage mlangoni kwa Sauda. Siku zote usilolijua ni kama usiku wa giza. Abu ambaye alikuwa anaendesha bajaji Hata mama yake alikuwa hajui anaendesha bajaji ya nani na nani ni bosi wake. Lakini ukweli ni kwamba ile bajaji ambayo Abu alikuwa anaendesha ilikuwa bajaji ya Sauda. Na binti Sauda baada ya kuona maisha wanaoishi mama zake wadogo pamoja na yote waliomfanyia, aliona wasaidie tu kupitia Abu bila wao kujua. Kwa hiyo alimpatia Abu bajaji kwamba pesa zote anazopata awe anapeleka nyumbani, na alimsisitiza Abu kwamba ile iwe siri baina yao wawili, mama zake wadogo wasijue kwamba ile bajaji ni ya Sauda. Lakini yule mtoto pesa asimpelekee Sauda, apeleke nyumbani zote, ila bajaji tu ndio iwe inalala kwake. Kwa hiyo kila kitu asubuhi, kila siku asubuhi Abu alikuwa anaenda kwa Sauda, anachukua bajaji, anaingia barabarani. Basi nao akina Sesi baada ya kutoka kwa mtaalam na dawa zao, walitegea usiku ambao hawataonekana sasa. Baada ya hapo walienda kumwaga dawa kwenye geti la Sauda, ili mradi tu Sauda akikatiza tu na mwanaye, basi hawana bahati. Na awamu hii ilikuwa sio dawa ya kumfanya mtu kuwa chizi tena, bali ni kuua kabisa. Basi masaa yalisogea kama kawaida. Baada ya kufika alfajiri, Abu alimdaka, aliamka asubuhi na kuelekea kuchukua bajaji kwa bosi wake. Aligonga geti. Bahati nzuri alikuwa anatembea na ufunguo wake na namna ya kufungua alikuwa anajua. Basi Abu alifungua geti na kuzama ndani. Lakini baada ya kuvuka tu pale getini, alihisi kama shoti ya umeme hivi mwilini. Lakini kijana kwa kuwa alikuwa anajua anategemewa, nyumbani wanamtegemea pesa, alipiga moyo konde na kujikaza hivyo hivyo. Basi akawasha bajaji yake na kuelekea barabarani. Basi ili kuweza kujua nini kilijiri baada ya yeye Abu kuingia barabarani na bajaji yake na nini kiliendelea kutokea kwa Sauda na mtoto wake, basi fuatana nami katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya mtoto yatima Sauda. Karibu katika sehemu inayofuatia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi usisahau kusubscribe na kisha utabonyeza kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ama kupata taarifa pindi tutakapoleta video zingine. Kwa heri.